Wana wa Israeli wakiwa wamefika mbele ya bahari ya Shamu, badala waendelee kutafakari juu ya ahadi ya kuingia katika nchi ya asali na maziwa, yaani ile ahadi ilitakiwa ipige kelele kubwa katika fahamu zao, wao waliyaona maji kuwa makubwa kuliko nguvu ya Mungu. Ikafika wakati wakajitamkia kifo, wakasema, je, Musa, umetuleta tuje tufie hapo katika jangwa hili? Kwa nini usingetuacha Misri? Kwani Misri hakukuwa na makaburi? Wameanza kutamka maneno magumu, wanaanza kuaboti mpango wa Mungu. Mungu anataka kuwavusha, inashindikana kwa sababu ndani ya mioyo yao tayari wameshageukia Misri. Akili yao haiwazi tena nchi ya asali na maziwa kwa sababu ya tatizo moja wanaloliona kwa macho. Akili yao imeanza kurudi Misri. Kimwili wako mbele ya bahari ya Shamu, lakini kiroho na kifikra tayari walikuwa wamesharudi Misri muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu ya changamoto moja, wanaanza kuharibu msingi mzuri ambao Mungu amewaandalia. Changamoto ya dakika moja, unaharibu msingi wako wa ndoa. Unasema ninajuta kuolewa na huyu baba, ninajuta hii kazi, bora nisingefanya. Na ukishasema unajuta, manake you are not grateful for what you are doing. Mungu anaona kumbe mwanangu hajafurahia. Mungu anakusaidia kufanya mikakati ya kukutoa kazini. Najuta kufanya hii kazi, najuta kuajiliwa, najuta kwa nini nilikuoa. Msingi mzuri ambao Mungu ameuandaa, changamoto ndogo unaanza wewe kuharibu kwa maneno ya kinywa chako.